Hichi ni kizazi cha jimbo la Mkoani siku zijazo. Basi na wao tufikirie kama kuna uwezekano wa kutupatia sehemu uwanja ili tuweze kusaidia vijana wetu waendelee kucheza mpira huu, uwanufaishe kimazoezi, kiafya, lakini vile vile kiuchumi. Baada ya hayo niseme asanteni sana. Nirudie tena, tunamshukuru sana Mheshimiwa Diwani kwa kuja kututembelea katika eneo hili. Hiyo inatupa nguvu sana sisi viongozi kuona kwamba hichi tunachokifanya ni kitu kizuri na tunategemea kitaleta tija sana katika wilaya yetu, katika nchi yetu ya Zanzibar na taifa kwa ujumla.
Nimefurahi sana kwa ujio wa Mheshimiwa Diwani kwa kuja kutusapoti, kwamba amekuja uwanjani kuja kutuangalia vijana tunaendelea vipi kuhusu mazoezi, kutokana tunajiandaa kiligi. Kwa hiyo lazima Mheshimiwa Diwani na viongozi mbalimbali waje kutembelea katika uwanja wetu. Na mchezo ni mzuri, tunasaidia vijana. Vijana wanakuwepo hapa, lazima mtu aje aanze kusoma skuli na chuoni, alafu ndo jioni anapokuwa aende tuition na kuwa kuwepo kujiunga na katika chama cha baseball. Na tunaomba uongozi watusaidie kutokana na baseball, uwanja ambao tuliokuwa nao hauruhusu kucheza baseball kutokana
Buyuni. Nacheza mpira huu vizuri na skuli naahidi nitacheza, nitafanya vizuri na chuoni. Twataka mtupatie vifaa tucheze vizuri, na uwanja siku hizi hapa pamaharibika. Viongozi tunawaomba, uwanja wetu umeharibika, twaomba mtusaidie, maana vifaa hatuna, hatuna jenzi, hatuna chochote si hapa. Twaomba uwanja ututengezee tupate uwanja nzuri, maana hapa hapatufai.
Natokea wilaya ya Mkoani Mapinduzi, na nasema niko timu ya baseball mchezo huu, na tunaomba, tunaahidi vizuri kwenye skuli na chuoni na kwenda, tunaomba viongozi wetu watusaidie, uwanja wetu umeharibika kiasi kikubwa, na tunaomba vifaa, tunaomba na jenzi na pia kila kitu, maana Disemba tuna safari ya kwenda, lakini hatuna vifaa, hatuna uwanja, uwanja wetu umeharibika kama hivi tunavyotuona, na tunaomba viongozi wetu mtusaidie katika kila hali.
Mkoani hii tutafika mbali sisi vijana. Kwa hiyo tunaomba viongozi wetu kama Ijazi, Mheshimiwa Mbaraa, uwanja wetu sisi wapa mbovu, kwa mnatakiwa muje mtuangalie tunavyocheza, mtuangalizie kiwanja chetu, mtusaidie. Hatuna vifaa vya kutosha, jezi kama vifaa vya mazoezi vipo pungufu, mnatakiwa muje kutuangalia vijana wenu.